E bwana, leo tumewasogezea taarifa ambayo imetikisa vichwa vya watu wengi katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Ni habari ambayo inahusisha kocha wa Simba ambaye anatarajiwa kuingia katika viunga vya Raja Casablanca. Hebu tusikilize taarifa zaidi ambayo inaweza kueleza undani wa taarifa hii.
Hii ni Kapu la Michezo na leo tumekusogezea habari ambayo inahusisha au inahusiana na kocha wa Simba ambaye anahusishwa na klabu ya Raja Casablanca. Yaani anahusishwa kuondoka katika klabu ya Simba na kuelekea katika klabu ya Raja Casablanca ambayo iliyopo nchini Morocco. Inasemekana kwamba ripoti inasema kutoka kwa vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya kijamii zinaeleza kuwa Raja Casablanca wanamchukulia David kama mgombea mkuu wa nafasi ya ukocha baada ya kuondoka kwa Lasa Chabi. David ambaye aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca kabla ya kujiunga na Simba amekuwa akihusishwa na kurejea Morocco safari hii kama kocha mkuu. Taarifa hizo zimeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa Simba hata wa Raja Casablanca, huku kila upande ukisubiri uamuzi wa mwisho. Kwa upande wa Simba, uongozi wa klabu hiyo umesisitiza kuwa bado wanahitaji huduma ya David, wakisisitiza kuwa hana mpango kuondoka kwa sasa. Hata hivyo, tetesi zinaendelea kushika kasi katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Hiyo ni taarifa ambayo au ni neno ambalo wameweza kulitoa klabu ya Simba juu ya kocha wao na kuwaeleza umma kwamba bado wanahitaji muda wao, bado wanahitaji muda wa kuendelea kubakia na kocha wao kwa sababu wana viporo ambavyo wanahitaji kuvikamilisha katika ligi za ndani na ligi za kimataifa. Hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na David mwenyewe kuhusiana na tetesi hizo, lakini ikiwa atajiunga na Raja Casablanca, hatua hiyo inaeleza kuleta mtikisiko mkubwa kwa Simba ambao wanashiriki mashindano ya ndani na kimataifa. Kwa sasa mashabiki wanasubiri kuona kama David atasalia Msimbazi au atarejea Morocco. Tutakujuza hivi punde pale tu ambapo tutaweza kupokea taarifa hizo, ili uweze kuwa kwanza kabisa kupokea habari hizi mbalimbali kupitia chaneli yetu hii. Hakikisha umesubscribe na kulike hapo chini. Asante, tukutane katika video ijayo, na hakikisha umesubscribe channel hii ili kuwa kwanza kama nilivyoweza kuambia hapo, na tuachie comment yako sehemu comment ili uweze kutuambia kwamba unahitaji kusikiliza nini, unahitaji kupata habari ya kitu fulani katika channel yetu.